Tunaendelea nayo hapa nyumbani, wewe unaona iko sawa?
Hali gani hiyo mume wangu?
Hivi unaponinyima tendo la ndoa, haki yangu mimi, unategemea mimi ni nani atakayeenda kunisaidia hali ya kuwa wewe ndio mke wangu?
Hivyo mwanaume, kila siku nakwambia hivi nimechoka. Kazi za nyumbani nafanya, naosha vyombo, napika. Nimalize hapo niende kazini. Eh? Mimi unioni nimechoka? Nachoka na mimi bana, usinichoshe.
Sasa unaponinyima hali ya kuwa wewe ndio mke wangu, unategemea mimi nikapate wapi? Mbona nashindwa kuelewa mke wangu?
Eh, wewe mwanaume usinichoshe. Usinichoshe na maneno yako hayo. Ya kila siku uniambia, nimesha kuambia hivi mimi nimechoka bana. Mimi naenda zangu ndani kupika bana. Unanipigia tu kelele.
Wewe Makunkune. Makunkune.
My wife, oh my wife, kosa langu liko wapi? My wife.
Afadhali nimekutana na wewe hapa mpenzi wangu.
Hiyo ndio salamu.
Samahani kwa hiyo, habari yako?
Ni nzuri, niambie.
Nimetoka nyumbani nilikuwa nakuja kwako, nilikuwa na shida moja tu. Nilikuwa nahitaji hela nikasuke.
Iwe mpumbavu nini? Sikiza nikwambie. Wewe hapo ulipo unataka ukasuki, nani akupende? Na kaa ukijua wewe kwangu mimi ni kama chombo cha starehe tu na si vinginevyo. Sawa?
Lakini wewe ndo mpenzi wangu. Kwani nikikuomba kitu kuna shida?
Naomba unielewe. Tangu lini mimi kuomba hela ya kunyoa lini? Umekosa jibu, si ndio hivyo? Basi kuwa makini sana unapokuwa unaongea na mimi. Na upumbavu wako siku nyingine sitaki kusikia.
Kukupenda na kupenda, kumbe wewe mwenzangu, mimi kwako naniona kama chombo cha starehe. Moyo wangu unauma sana, moyo wangu unauma sana eh. Kosa langu liko wapi mimi? Kwani kosa langu liko wapi baby? Eh. Mbona mimi ninakupenda sana, wewe mwenzangu, kumbe hunipendi eh.
Oya we babu, simama hapa hapa. Unaelekea wapi?
Naelekea hapo nyumbani kwetu.
Oya babu, vua begi.
Begi langu tena?
Weka begi chini.
Kwani kuna ubaya gani?
Oya unisikii?
Ah, kwani shida nini?
Oya babu we, weka begi chini. Weka, toa kila kitu kilichopo humo mfukoni, weka hapo.
Lakini humu mfukoni na simu yangu.
Weka hapo chini, unisikii? Vua ndala.
Na shati tena?
Aya, vua na ndala hivi. Tembea. Oya babu, potea.
Msaada wangu uko wapi? Msaada wangu uko wapi? Kama yule unayemwamini huyo huyo anarudi na kusaliti. Unayemwamini ndiye anarudi na kusaliti. Msaada wangu uko wapi? Msaada wangu uko wapi? Yani we rafiki.
Kongora, nimekuita hapa nahitaji unishauri kitu. Kama unavyofahamu kuwa Mimi na mke wangu hatuna maelewano mazuri kabisa kwenye ndoa yetu. Sasa leo nikiwa natokea mjini, nimebahatika kukutana na binti mmoja. Nimemuelewa sana. Na ndio maana nimekuita hapa rafiki yangu ili unishauri.
Bugika, wewe ni rafiki yangu.
Ndio? Sahihi. Mhm.
Ninachokushauri inabidi tu ukisikize kwa makini.
Ndio.
Kabla sijakushauri nataka nikuulize swali.
Ndio.
Huyo binti ulipoongea naye, yeye mwenyewe amesemaje? Malengo yako haswa ni yapi, ya kumchezea au kuishi naye kabisa?
Hapana, siko tayari kumchezea bali nahitaji kumuoa kabisa endapo kama nitapata nafasi hiyo kwake.
Unahisi nini kitakachoendelea kati yako wewe na mke wako baada ya kumpata huyo binti kumleta pale nyumbani?
Mimi kilichokuwa nimekiwazia ni kwamba mke wangu nimtimue, alafu huyo yule binti nimlete nyumbani. Nyumbani.
Umtimue.
Ya, hilo ndio lilikuwa wazo langu.
Wewe unatafuta kufa, si ndio hivyo? Hivi wewe upate mwanamke alafu utimue mwanamke nyumbani, hiyo ina make sense kweli kwenye akili? Unajitafutia matatizo. Ninachokushauri sasa, huyo binti endelea kumchunguza tabia yake kwanza.
Mhm.
Ukiona anakufaa kulingana wewe na mke wako mna ugomvi ugomvi, basi utaangalia cha kufanya. Wewe ni mwanaume. Huyo binti kama umempenda na amekupenda, unaweza ukawa naye, lakini kikubwa tu uwe makini sana.
Ndio. Nafikiri imeisha rafiki yangu, na mimi nitafanya hivyo. Acha niwe naye na mambo mengine nadhani Mungu atasaidia.
Yangu, yani we rafiki yangu, nilikuamini sana, leo hii umenigeuka mimi. Msaada wangu uko wapi? Msaada wangu uko wapi? Nilikuthamini sana wewe rafiki yangu. Hey, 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 hey.
Malaoni about nipe mzuka chini.
Mambo vipi?
Fresh.
Ah, samahani sana. Unajua kiukweli ile siku ya kwanza kunikaba nilitokea kuvutiwa na wewe. Yaani nikimaanisha kwamba kwenye swala zima la kuwa na wewe kimapenzi. Na ndio maana nikaona nikufuate hapa nikusikilize na unasemaje.
Oya babu we, sikiza nikwambie, kumbe wewe usikiagi eti mpaka nje nikushushe mkono ndio elewe namaanisha nini. Kwanza tangu lini ukawa mazoea na wauni babu? Sikiza nikwambie, itikadi kama hizi hapo za kishamba mimi sizimaindi au vipi? Kama umekosa kusema tembea.
Kwani kipi kibaya hapo nilichokifanya rafiki yangu?
Oya babu, nishakwambia tembea au vipi? Usiniulize maswali mengi sana au vipi? Pita hivi. We boya ni.
Wahuni hatunaga sisi michongo ya mapenzi, kazi yetu ni kuzisaka shilingi. Tunapiga ganja na pombe kwa mbali, kwa mbali. Kwanza ni kwa rosto, upuuzi sifagiri. Ninapiga ganja kwanza ni kwa rosto, upuuzi sifagiri. Ninakula ganja na pombe kwa mbali, na pombe kwa mbali.
Kwangu rafiki yangu, nimekuita hapa nyumbani kwa sababu nahitaji unishauri kitu.
Na
Inamaanisha kwamba kuna mambo ambayo hayako sawa baina yangu mimi na mke wangu. Huwezi amini, yapata leo miezi karibia mitatu sasa, mke wangu ananinyima tendo la ndoa, kitu ambacho mimi kinanichanganya sana akili.
miezi 3,
Yes.
shemeji,
Ndio shemeji.
anachokisema mume wako hapa ni kweli?
Ni kweli shemeji.
Kwa nini unamfanyia hivyo?
Shemeji, yaani nakuwa nachoka au kazi zinakuwa zinanibana na wala nakuwa nimechoka na
Bugika, wewe ni rafiki yangu sana,
Ndio. Sure.
na ndio maana umeniita nije kukushauri kuhusu hili jambo linalokukumba.
Ndio.
Cha kwanza nitakachoenda kukisema ukiwekea masikioni mwako,
Sure.
wake zetu hawa ni viumbe dhaifu sana. Ila shemeji, samahani kwa kutamka hilo neno mbele yako.
usijali shemeji wewe.
Hawa wanawake inafikaga muda wanakuwa hawana hamu kabisa na tendo la ndoa. Na sio hivyo tu, kama ulivyomsikia amekwambia kazi zinamzidia, hivyo anachoka. Sasa cha kukushauri basi, mregezee kazi ili uone sasa Chanzo ni nini tena, au tatizo ni nini tena litakalojiri hapo mbele.
Okay, sawa. Uko sahihi kabisa. Na ni kweli kuhusiana na masuala ya kazi, nyumba tunayoiona hii tupo mimi na mke wangu. Namaanisha kwamba kazi zote za hapa nyumbani yeye ndio anayezifanya. Sasa nitakachokifanya mimi sasa, nitamtafutia msichana wa kazi ili aje kumsaidia kazi. Imani kwa kufanya hivyo mambo yatakuwa sawa. Si ndio mke wangu?
Ndio mume wangu.
Shemeji, akifanya hivyo hamna shida tena.
Okay, sawa mke wangu. Hebu nimekumbuka kitu, hebu simama.
My wife, oh my wife, kosa langu liko wapi? My wife, oh my wife, nimekosea wapi? My wife, oh my wife, kosa langu ni lipi? My wife, nimekosea wapi? Oh my wife.
Pole sana kakaangu. Kama umefikia hatua ya kukimbia mji wako mwenyewe, hiyo hali sio nzuri kabisa. Lakini ulishagawahi kuwashirikisha wazazi wa mwanamke kuhusu hilo jambo?
Ah, kiukweli kabisa bado sijawahi kufanya kitu kama hicho. Lakini hata hivyo nimeona ushauri wako umekuwa ni mpya kwangu ambao naamini utanisaidia. Mimi nadhani nifanye hivyo.
Unajua kaka, hauwezi kufukuza moshi ili hali moto unawaka ndani. Mi naona ujaribu kuwashirikisha wazazi wa mwanamke uone utafanyaje. Ikishindikana wakupe chako.
Sawa kabisa dada yangu. Nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Kwa hiyo basi mimi naomba nikukimbie.
Haina shida kaka. Karibu.
Asante. Asante.
Haya kaka, karibu.
Haya, ubaki salama.
Haina shida, karibu tena.
Haya, asante.
Kukupenda na kupenda, kumbe wewe mwenzangu, mimi kwako naniona kama chombo cha starehe. Moyo wangu unauma sana, moyo wangu unauma sana eh. Kosa langu liko wapi mimi? Kwani kosa langu liko wapi baby? Mbona mimi ninakupenda sana, wewe mwenzangu, kumbe hunipendi.
Makukune mke wangu.
Abe mume wangu.
Habari za hapa nyumbani?
Nzuri.
Kuhusiana kile ambacho tulikiongea juzi kuhusiana na msichana wa kazi, nimekuletea huyu hapa, anaitwa Sabrina. Sabrina, huyu ni mke wangu, anaitwa Makunkune. Na hapa ndo nyumbani kwangu, kwa hivyo jisikie huru.
Hivi mume wangu, unaniona mimi ni mtoto sana?
Sasa una maana gani kusema hivyo?
Hivi umeniletea mfanyakazi au mke mwenzangu?
Makunkune mke wangu, maneno unayozungumza hayo unamkosa sana heshima binti wa watu. Hivi inawezekana vipi mimi akawa mke wangu huyu?
Sasa mimi simtaki mfanyakazi, alafu we binti umetumwa eh? Yaani hivi simtaki huyu mfanyakazi, huyu mke wako simtaki, wala mimi si yaani huyu sidhani kama hivi huyu ni mfanyakazi, huyu ni mke wako.
Nani? Sabrina. Sabrina.
Alafu sikukwambia kwamba hivi kazi za nyumbani mimi siziwezi, naweza kupika, naweza kufua kila kitu, simtaki.
Sasa sikia. Nikuletea msichana wa kazi, halafu anafika hapo unamkataa. Kwa hiyo unafanya hayo yote. Sasa
Nimesema hivi simtaki huyo mfanyakazi. Alafu ile jambo ambalo tuliongea siku ile mimi sikuliafiki, eti mfanyakazi.
My wife, oh my wife, kosa langu liko wapi? My wife, oh my wife, nimekosea wapi? My wife, oh my wife.
Kombe maji ya kunywa.
Hata mimi.
Akumkune mke wangu.
My wife, oh my wife, kosa langu liko wapi? My wife, oh my wife, nimekosea wapi? My wife, oh my wife, kosa langu ni lipi? My wife, nimekosea wapi? Oh my wife, hey. Nauliza kosa langu liko wapi?